Moja kwa moja kutoka viunga vya jiji la Dar es Salaam, sasa hivi tuko Kijitonyama. Hapa ni Dubai Dream Food, tunajimwaya mwaya hapa ndani ya huduma bora kabisa. Mimi nimekutana na dada Happy ambaye amenihakikishia vinywaji bora kabisa. Sasa hapa leo tutaungana na Eliab John Munyugu ambaye mada yetu mezani ni tathmini ya kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu, tukiwa tunaelekea uzinduzi wa kitabu kipya ambacho mimi na wewe hatukijui. Siri ya kitabu hicho anayejua ni John Eliab Munyugu. Tutaungana naye punde. Nikusihi tu ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Wahenga wanasema sako kwa bako. Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na John Eliab Munyugu tukiwa na tathmini ya kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Utambulisho wake wote yeye anaujua. John Eliab Munyugu, karibu Fahamu Zaidi Channel, lakini leo tukiwa ndani ya Dubai Dream Food. Karibu sana Eliab Munyugu.
Asante sana.
Mtazamaji anataka kufahamu zaidi pengine majina yako na unajishughulisha na nini hasa?
Mimi kama ulivyotangulia kusema ndugu mtangazaji, majina yangu naitwa Eliab John Munyugu, ni mwandishi na mhamasishaji wa masuala ya maendeleo na uongozi katika jamii.
Sawa. Awali pia tulimwambia mtazamaji kwamba leo tutakuwa na tathmini ya kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Kuna kingine zaidi ya hicho ambacho leo tumemletea mtazamaji?
Leo nafikiri tunaweza kupata utangulizi wa maandalizi ya kitabu special kabisa kinachohusiana na masuala ya maendeleo ya wanawake.
Basi hapo kwenye maendeleo ya wanawake tuweke koma, kwa sababu mtazamaji tumkumbushe tu kwamba leo tutakuwa na zawadi ambayo ni exclusive, mimi na yeye hatuijui. Turudi kwenye tathmini ya kitabu cha Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu. Tathmini yake mpaka sasa hivi ipoje hasa?
Tathmini kwanza nimeona matunda ya kitabu hiki kwa vijana wenzangu ambao wameuona mchango wa kitabu hiki na sasa wapo kwenye michakato mbalimbali ya kiuongozi kama siasa za vyuoni, lakini pia harakati za siasa za nchi, na wengine wanakitumia katika usimamizi wa shughuli zao za ujasiriamali, katika biashara, na kwa kweli nimeona matokeo makubwa. Lakini pia watu wamekinunua na wamekipata wengi. Naona matunda makubwa. Naam.
Pengine katika uzinduzi wa vitabu huwaga kunakuwa kuna maswali kwamba hicho kitabu kuna namna wasomi wanakipokea, wasomaji wanakipokea, na kuna makundi mbalimbali ya wasomi ambao wanakipokea. Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu ni kitabu ambacho kwako binafsi kimepokelewa na kundi gani hasa?
Kwa sehemu kubwa kimepokelewa na vijana. Vijana, lakini pia na ndio ilikuwa dhamira yangu kubwa. Nilijua kwamba hata watu ambao sio vijana wangekisoma. Kama Mbeya kule kuna mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Rushaka alikipata na aliwahi kuwa mtu mkubwa tu katika usimamizi wa shughuli za serikali, lakini kundi kubwa ni vijana, na ndio ilikuwa dhamira yangu, kwa sababu tukiandaa vijana mbeleni hatutakuwa na maswali kuhusiana na changamoto za maendeleo, kwa sababu kundi lenye kasi katika kuchochea maendeleo ni vijana. Na wamekipokea vizuri kabisa.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kama bado hujakutana na nakala ya kitabu cha Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu, nikukumbushe tu kitabu hiki kinavyoanza kuna nukuu. Hiyo nukuu mimi na Eliab John Munyugu tunakijua. Nukuu hii ni ya Nelson Mandela. Kwa nini tulianza na nukuu ya Nelson Mandela? Tuanze na hapo kwanza.
Nelson Mandela kama ambavyo Waafrika wengi na hata dunia tunavyomfahamu, alikuwa rais wa Afrika ya Kusini, lakini pia mwanaharakati kabisa wa mapambano ya uhuru barani Afrika. Ni mmoja kati ya viongozi mahiri ambao walipambana katika harakati za kuleta ukombozi barani Afrika. Lakini ni kiongozi ambaye alikuwa na hamasa sana kwa vijana na pia alitamani watu wajali utu. Lakini sio yeye tu, hata baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na falsafa hiyo ya kuthamini utu katika uongozi, na kwa kuona kwamba uongozi dhamira yake kubwa lazima ilinde utu na kuleta maendeleo ya watu, niliona kuna haja kubwa sana ya kupata nukuu yake kama mtu ambaye ni mtu muhimu katika bara letu la Afrika na katika historia ya nchi zetu za Afrika.
Sawa, katika kuchambua nukuu ya kwanza ambayo imefungua kitabu, nukuu inasema Nelson Mandela katika sherehe za kumbukumbu ya Chief Albert Luthuli tarehe 25 Aprili mwaka 1998. Mtazamaji, Nelson alisema viongozi wa kweli lazima wawe tayari kujitoa sadaka kwa kila kitu kwa ajili ya uhuru.
wa watu wao. Nukuu hii inadhihirisha dhana ya uongozi kuwa sadaka kwa manufaa ya watu. Eliab John Munyugu, kwa kumuongezea maana zaidi mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi ndani ya Fahamu Zaidi Channel, nukuu hii ulikuwa unaielekeza vipi kwa hawa viongozi na wasomi ambao wanakipitia na wana nukuu hii ya busara ya uongozi na hadithi za babu?
Kila mtu ambaye ana dhamira ya kuja kuwa kiongozi au ambaye ni kiongozi hatakiwi kuishi kwa niaba yake mwenyewe. Uongozi ni kuishi kwa niaba ya watu, kwamba upo tayari kujitoa sadaka kwa ajili yao wao. Na katika moja ya kanuni ambazo mimi ninaziamini ni kwamba unaishi kwa ajili ya kulinda maisha ya wengine. Ukitokea kama kuna ulazima wa wewe kupoteza maisha yako kwa ajili ya wengine, usisite kufanya hivyo, na sio kwa nia mbaya au kwa uchochezi wa kuondoa amani katika jamii, lakini iwe ni kwa ulazima ambao ni kwa maslahi ya umma. Kiongozi hatakiwi kuwa na tashwishi katika hilo.
Kiongozi bila kujitoa sadaka hakuna kiongozi.
Maana halisi ni hiyo. Hatusemi kila anayeingia afe, hapana. Lakini aishi akiwa anaamini hivyo kwamba itakaponibidi nipo tayari. Kwa hiyo anapoingia katika majukumu yake asione kama kigezo cha ubinafsi wake kinamuondoa kwenye dhana ya kuwalinda wengine. Viongozi wengi leo huwa wanaangalia hatima yao ni nini mbeleni, hatima za familia zao, baada ya wao watoto wao watakuwa wapi katika mifumo ya utawala na uongozi. Lakini je, watoto wengine hao wa Kiafrika, watoto wengine hao wa Tanzania watakuwa wapi baadaye?
Hebu Mnyugu, kiongozi lazima awe kwa misingi hiyo, kiongozi lazima awe katika mfumo wa kuwaongoza watu wengi, au hata kaka pia anaweza kuwa kiongozi?
Rudia swali lako.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, hii ni nukuu kutoka kwa Nelson Mandela ambayo Eliab John Munyugu amejaribu kutufafanulia kwamba kiongozi lazima ajitoe sadaka. Tukairudisha kwamba kiongozi huyo ambaye hapaswi kujiuliza linapokuja swala la kujitoa sadaka. Tukija kwenye ngazi ya familia, sio lazima kiongozi awe katika mchakato wa kuongoza watu wengi au taasisi kubwa. Kiongozi anaweza akawa kaka katika familia. Kwa misingi hiyo, hata kiongozi pia kama ni kaka na mwenyewe inabidi awe na dhana hiyo ya kujitoa sadaka.
Yeah, ni kweli kabisa. Na uongozi sio tu kubwa. Unaweza ukawa mdogo lakini kuna eneo uongozi ni kubeba tu dhamana, ni kubeba dhamana na kuishi kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo anaweza kawa hata mtoto wa mwisho, lakini kuna jukumu alilonalo na jamii yake inamtarajia kubeba dhamana kwa ajili yao. Huyo ni kiongozi. Kwa hiyo hata kaka anaweza kuwa, na hata mdogo wao wa mwisho anaweza kuwa kiongozi ikiwa tu amejibebesha jukumu na kubeba maslahi ya familia.
Mtazamaji, huyu ni John Eliab Munyugu na tupo hapa kwenye mada ambayo ni tathmini ya kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Vile vile tunafanya uchambuzi wa kitabu cha Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu pamoja na tathmini yake, huku tukiwa na zawadi ambayo John Eliab Munyugu ataenda kutupa hapa, ambayo mimi na wewe hatuijui, ni siri yake yeye John Eliab Munyugu. Humu ndani kuna hadithi anuai za babu kama kitabu chenyewe kinavyosema, Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu. Kuna hadithi moja ambayo inaelezea dhana halisi ya uongozi na muda halisi ambao kiongozi inabidi aongoze. Kuna muda ambao umeonyeshwa ni usiku na kuna muda mwingine ambao umeonyeshwa ni mchana. Kwako binafsi, hizi dhana mbili za kuongoza usiku na mchana ulikuwa unazielekeza vipi kwenye jamii?
Mchana watu wengi wana uwezo wa kuona na usiku maana yake ni kuna mambo ambayo hayawezi kuonekana vizuri, yanahitaji mwanga. Na kiongozi ni jicho, ni mwanga wa jamii yake. Kwa hiyo, lakini pia dhana nyingine katika hadithi hii ya muda wa kiongozi kuongoza mchana, maana yake watu wengi huwa wanafanya kazi. Ni watu wachache sana ambao wanafanya kazi usiku, na hawa huwa wana mafanikio makubwa hata ukifuatilia historia zao. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa awe na muda zaidi wa kufanya kazi zaidi ya watu wengine wowote. Kwa hiyo kiongozi anafanya kazi mchana, kiongozi anafanya kazi usiku. Na ndio maana ukiona katika ile hadithi wale wazee walimuuliza yule kijana kwamba kama unasema unapenda kuongoza mchana, wewe huwezi kutufaa kwa sababu mchana huwa tunaona kila mtu anashughulika. Sasa kinachokutofautisha wewe na hawa watu wengine ni kipi? Tulitarajia jamii yetu ambayo inaishi katika nuru mchana na usiku, lakini bado ipo katika giza totoro la maendeleo, wewe ndio ungeweza kusimama kwa niaba yetu kufanya kazi usiku na mchana ili kutusaidia. Kwa kuchagua kwake mchana kulionyesha hataki shida.
Hataki kero. Ya, nafikiri hiyo maana ndio ilikuwa imebebwa na hadithi hiyo.
Kiongozi bila kero hakuna kiongozi.
Hakuna kiongozi. Wewe kiongozi gani unayeogopa kero? Kiongozi anafanya kazi mchana, anafanya kazi asubuhi, anafanya kazi mchana, anafanya kazi jioni, na hata usiku anapopumzika na mkewe anafanya kazi.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kama umekosa nakala ya Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu, nadhani unaweza ukawa na sababu zaidi ya milioni ya kukitafuta kitabu hicho ambacho kinapatikana popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Ndani ya kitabu hiki, ukiacha busara za uongozi ambazo zipo humu na hadithi za babu, kuna moja ya busara ambazo nataka nikusomee hapa, alafu Eliab John Mnyugu atusaidie kuzifafanua zaidi. Kuna busara moja ambayo inapatikana kurasa ya 21 inayosema, kiongozi tawala hisia za watu, ongea kile tu wanachopenda kusikia. Tuweke koma hapo. Kiongozi tawala hisia za watu, ongea kile kitu ambacho wanatamani kusikia. Katika maana ya kawaida ulimaanisha nini hapa?
Watu huwa wana matarajio kwa kiongozi wao, na matarajio hayo huwa hayatokani na kile kiongozi anachokitarajia, huwa yanatokana na kile wanachotamani kuwa nacho. Na japokuwa watakitaka kukisikia kutoka kwa kiongozi wao, ndio maana halisi ya kwamba kiongozi anapoenda kuzungumza na watu lazima atafute namna yote ya kujua na kubaini matarajio yao. Kwa hiyo ukienda kuzungumza kwa watu kiongozi ukazungumza nje ya matarajio yao, wanakuondolea imani.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, tutajuaje kwamba haya ni matarajio ambayo watazamaji, wasikilizaji na watu tunaowaongoza wanatamani kuyasikia?
Baadhi ya busara zangu zinaeleza kabisa hadi maisha halisi ya kiongozi anavyotakiwa kuishi. Kwa mfano wengine nichukue mfano wa viongozi wa kisiasa wengi tu katika jamii zetu za Afrika. Huwa wana itifaki za magari, usafiri namna tofauti, na unalazimika wakati mwingine kama unahitaji kweli kujua matarajio ya watu. Kuna wakati unahitaji kuishi katika mazingira yao, kuona wanachoona, kula wanachokula, kuishi wanachokiishi na kufikiri hata wanavyofikiri wao. Wakati unazungumza nao unajua kumbe fikira zao ziko hivi. Lakini pia unapowapa nafasi ya kuzungumza wanazungumza. Lakini unaweza kutuma timu ambayo ikaweza kufuatilia kwa karibu, ujua nini wanachohitaji. Kwa hiyo unapozungumza nao unaelewa wanatarajia nini. Kwa hiyo lazima ujue matarajio ya watu wako ili uongee kile wanachotaka kusikia. Hata kama utakirefusha kukitimiza, lakini wajue umezungumza kitu walichonacho katika akili zao ili wakuongezee imani.
Mtazamaji, nadhani tayari umeshapata mbinu anuhai za kugundua matarajio ambayo watu ambao unawaongoza wanatamani kusikia nini kutoka kwako. Ni mbinu nyingi ambazo ameziorodhesha hapo, ikiwa ni pamoja na kuishi maisha yale yale ambayo watu ambao unawaongoza wanayaishi. Utajua ni nini ambacho wanatamani kusikia kutoka kwako. Bila shaka mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist, bila kusahau kwamba leo tupo ndani ya Dubai Dream Food. Hawa pia ni moja kati ya watu ambao wanatupa nguvu kubwa, wakiongozwa na Madam Happy. Shout out kwako popote pale ulipo. Vile vile unaweza ukatufuatilia katika kurasa zote za kijamii ikiwemo YouTube ambayo sasa hivi ndo mtandao mama, bila kusahau Instagram na Facebook. Wewe andika tu Fahamu Zaidi Channel, utatupata mubashara kabisa. Katika busara hii tuliweka koma pale, lakini tunaendelea sasa. Anasema endana na wakati wao. Watu anasema hivi, onekana katika muonekano unaovutia, endana na wakati wao. Watu wanawakubali na kuwasikiliza watu wanaoendana nao.
Naam. Na kiuhalisia unafikiri labda kama mtazamaji akijiuliza swali dogo tu, kwa nini watu wanamuogopa simba?
Eti mtazamaji, kwa nini watu wanamuogopa simba? Simba timu au simba mnyama?
Simba mnyama.
Ndio.
Ya. Nafikiri kama sisi wote tungekuwa tuna ngozi ya simba, tungekuwa tuna kucha za simba, tuna sharubu za simba, nguvu za simba na ukali wa simba, tusingemuogopa simba. Yes, kwa hiyo watu wao wana tabia ya kuishi na watu wanaoendana nao, wanawaamini na kukaa karibu nao na kuwapa support wakati wowote. Kwa hiyo kiongozi anapotokea katika mazingira ambayo hayana uhusiano wowote na watu wanaowaongoza, hawezi kwenda nao. Hawezi kwenda nao. Watu wana changamoto nyingi, watu wanahitaji furaha nyingi. Kwa hiyo ni vizuri kiongozi kujua nyakati za mahitaji ya watu wake. Ni muhimu.
Mtazamaji, hiyo ni moja kati ya busara za uongozi ambazo zinapatikana ndani ya kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Nadhani unatamani kuzisikia nyingi, lakini mimi nisimalize mchele wote kumwaga kwenye kuku wengi. Nikukumbushe kwamba kitabu hiki kinapatikana popote pale ulipo, unaweza kukutana nazo hizi. Nimalizie na busara moja ambayo ipo humu miongoni mwa busara nyingi za viongozi, ili Eliab atusaidie. Kuna sehemu ambapo tumesema kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha. Hakikisha unawatengeneza watu unatengeneza watu kumbukumbu ya kukuheshimu. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Hakikisha unawatengenezea watu kumbukumbu ya kukuheshimu. Ni nini hasa ambacho ulikimaanisha kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi?
Hii ni kauli ya wahenga ambayo inafahamika sana katika jamii zetu, hasa hapa nchini kwetu Tanzania, kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na maana yake ni kwamba uongozi kwa namna ya nafasi una vipindi vyake. Sizungumzii sasa ule uwezo ambao Mungu amemzawadia mtu kufanya uongozi, lakini nazungumza ile nafasi unayopewa kama dhamana na watu, ile ina kikomo chake. Mamlaka yale huwa yana kikomo kwa watu waliokukabidhi. Kwa hiyo ni vizuri kuyatumia katika namna ambayo itaacha kumbukumbu ya watu kujifunza kutoka kwako, lakini pia kulinda heshima yako na kizazi chako. Na huwa kuna kitu niliwahi kueleza watu sehemu kwamba unapokufa haupotezi marafiki. Unachopoteza unapoteza maadui tu. Yaani huwezi ukapoteza marafiki ukifa, unapoteza maadui tu. Lakini kwa sababu marafiki watabaki wanakuishi, kwa sababu wanakumbuka jinsi ulivyoishi nao, watalinda familia yako, watalinda maisha yako, watasema jina lako na utaendelea kuongoza kwa sababu wataishi falsafa zako. Maadui tu ndio hawatoweza utakuwa umewapoteza huko nako kwenda katika si peponi au wapi. Lakini marafiki utakuwa hujawapoteza, wapo hai na wanaendelea kukuishi. Ndio hivyo, kama kiongozi anatakiwa ajue kwamba mamlaka yake, jina lake alilopewa la kile cheo lina kikomo, ili aweze kutengeneza kumbukumbu nzuri, huo muda anaokuwa amepewa lazima autumie vizuri.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, nadhani umelielewa hilo vizuri kabisa. Sasa sisi kwenye tathmini ya kitabu cha Busara na Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu, sisi tunaweka nukta hapo, tukienda moja kwa moja kutazama zawadi gani ambayo Eliab John Munyugu ameileta ndani ya Fahamu Zaidi Channel kwako wewe na kwangu mimi pia. Eliab John Munyugu, tunashukuru sana kwa tathmini kubwa na nzuri kabisa ya kitabu cha Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu. Pengine kabla hatujaweka nukta kwenye kitabu hiki, kuna kingine chochote ambacho ulitamani kumwambia mtazamaji?
Nguvu ya kiongozi ipo katika maarifa na mamlaka yake yanalindwa na kujua vitu vingi. Kwa hiyo kitabu hiki kinaweza kuwasaidia watu wengi ambao wamedhamiria kufanya vizuri katika taasisi zao, katika familia zao na katika taifa lao. Kwa mimi nakipendekeza kitabu hiki kwa wajasiriamali, wasimamizi wa biashara, walezi wa familia, wale waliojitwisha jukumu na dhamana ya kutetea familia zao kiuchumi, kijamii, lakini na wale wenzangu ambao wana dhamira ya kulitumikia taifa lao katika nyadhifa za kisiasa au wapo tayari katika nyadhifa hizo. Yeah.
Asante sana. Pokea hilo mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, mwambie na mwenzio akamwambie mwenzie kwamba Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu ni kitabu bora katika makuzi ya familia na maendeleo ya jamii, kiuchumi, kisiasa na katika nyanja zote. Tunaendelea na exclusive ambayo leo tumesema kwamba tutataja kitabu ambacho kinaenda kuzinduliwa mwezi huu. Eliab John Munyugu, kitangaze rasmi ni kitabu gani hicho kwa mtazamaji?
Kitabu hiki kwa kweli ni kitabu cha tofauti, ni kitabu cha pekee, ni kitabu kinacholiangalia kundi muhimu sana katika dunia hii. Ni kitabu kinachoitwa Mwanamke wa Mikakati.
Mwanamke wa Mikakati.
Naam, naam. Hicho kitabu ambacho kimejikita katika kuwaelezea wanawake na kubainisha fursa ambazo pengine jamii haijui kwamba wanawake wana jukumu la msingi na wana umuhimu mkubwa wa kubadilisha dunia wakati wowote wakiamua. Naam, naam.
Mwanamke amekuwa akichorwa katika dhana mbalimbali katika jamii yetu. Wengi walikuwa wanasema kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu. Wengine wakasema kwamba mwanamke ni vyombo kama vyombo vingine. Ni sura nyingi sana ambazo waandishi wengi sana wamemchora mwanamke. Eliab John Munyugu, katika kitabu cha Mwanamke wa Mkakati, umemchora vipi mwanamke huyo?
Mimi nimemchora mwanamke kwa maana ya Kundi pekee ambalo linaathiri maamuzi yote dunia nzima. Ndilo kundi ambalo hakuna maamuzi ambayo yanaweza katolewa duniani bila kubeba au kukutana na athari za mwanamke. Kwa ni kundi la namna hiyo. Kwa ni kundi kubwa lenye nguvu ya kuathiri maamuzi yote duniani, yote kibiashara, kwa maana ya uchumi, kisiasa na hata kijamii. Na sababu ya msingi zipo nyingi, lakini tunafahamu kwamba wao ni wengi duniani. Kwa watu wanapoangalia soko la dunia, wao wanaweza wasimtazame mwanamke, lakini athari zile wanazozitolea maamuzi ni kwamba zimeathiriwa na idadi kubwa ya watumiaji. Naam, kwa hiyo ni mtu shupavu wa kuathiri maamuzi yote duniani. Lakini pia ni watu ambao nimeeleza baadhi kwenye kitabu tabia zao muhimu tatu za asili ambazo zinamfanya awe kiumbe pekee mwenye sababu za asili za kufanikiwa. Mwanamke anaweza kufanikiwa hata kwa sababu za asili tu, hata bila hizi artificial reasons.
Mtazamaji, swali lako nimelisikia kwamba hizo sababu tatu za kiasili za mwanamke ni zipi hasa ambazo zinamfanya yeye mwenyewe afanikiwe moja kwa moja. Mimi nakusaidia kumuuliza John Eliabu Munyugu ni zipi sababu hizo? Ni zipi sababu hizo tatu ambazo zinamsaidia mwanamke kufanikiwa moja kwa moja?
Kwa heshima ya mtazamaji, japokuwa hii ni sehemu ya kitabu.
Ndio.
Na wanawake wanazaa. Na kuzaa huku simaanishi kwamba labda kuzaa mtoto au kufanya nini. Ile tabia tu ya kuweza kuzaa, iwe ni mtoto au ni vitu gani, hiyo ni tabia ya asili ya wanawake wote. Sio tu awe na mtoto, wamepewa tabia ya kuzaa vitu. Ndio wanaozaa uchumi. Kwa mtu yeyote ambaye anataka uchumi wake ufanikiwe, lazima aunganishe na mwanamke.
Wanazaa uchumi kivipi hasa hapo unaweza kutusaidia? Na hayo ni yapo ndani kwenye kitabu cha Mwanamke wa Mkakati. Ndio, wana uwezo gani wa kuzaa uchumi?
Mfano uanzishaji wa bidhaa. Kama bidhaa yako haina uhusiano wowote wa karibu na wanawake, unaweza ukachukua muda mrefu sana bidhaa hiyo ukufanikisha. Kwa unapotengeneza bidhaa hata kama sio ya wanawake, lakini hakikisha kwa namna moja ama nyingine inajengewa mazingira ya mwanamke kuhusishwa. Kwa mfano unaweza ukabuni shati katika kiwanda, shati zuri la kiume. Lakini je, umezingatia kwamba rangi uliolipa lile shati inavutia wanawake? Sababu isipovutia itapendwa kweli na wanaume na itanunuliwa. Lakini ingekuwa bora zaidi kama ikipendwa na wanaume alafu kuna rangi inayovutia wanawake ipo katika shati lile. Ndio maana halisi ya kwamba uchumi unazaliwa kwa sababu wanawake wakihusishwa katika hiyo hali ni asili, wazungu wanaita naturally, automatically uchumi unakuwa kwa sababu ukipewa wanawake wanauchakata naturally kuukuza. Ndio maana hiyo.
Hiyo ni siri ya kwanza kati ya siri tatu.
Naam.
Ya pili?
Ya pili tukizindua nitaieleza. Kwa sababu zipo tatu tu na zimebeba sura hiyo moja.
Pengine ya pili inaweza ikahusiana na nini? Labda mwanamke ni mtu ambaye ni kiongozi, kama tulivyomuona rais. Hiyo ya pili yenyewe imejitenga kwenye nini?
Basi niseme hiyo ya pili, lakini ya tatu tuisubiri baada ya uzinduzi. Na hii ni siri ya ni tabia ya ugunduzi na udadisi. Wana uwezo wa kubaini mambo mbalimbali ambayo yanahitaji suluhisho. Na wana uwezo wa kubaini fursa, wana uwezo wa kubaini changamoto na kuzitatua na hata mbinu. Yani matatizo yaliyopo katika jamii, sehemu yoyote ambayo unaona siri ili ukweli ulijulikana au uligundulika, ujue alihusishwa mwanamke. Kwa sababu tabia ya utafiti na ugunduzi kwa mwanaume ni tabia ya kujifunza, lakini kwa mwanamke ni tabia ya asili. Yuko hivyo, hata kama hautompa jukumu la kudadisi, yeye atajikuta katika udadisi huo. Usishangae siku moja ukakuta mwanamke yupo tayari asile chakula, lakini asikilize habari anayotaka kuisikia. Ni asili.
Mtazamaji, tunakupa fursa ya kuuliza swali lolote lile ambalo utajisikia unatamani kumuuliza John Eliabu Munyugu. Tunaambiwa kwamba mwanamke yeye ameumbiwa siri, miongoni mwa siri ambazo zinaweza zikamfanya afanikiwe yeye mwenyewe. Miongoni mwa siri hizo, moja tumeambiwa kwamba yeye mwanamke katika uchumi basi yeye ni mtaalamu kabisa. Lakini siri ya pili, mwanamke ni mtu ambaye ameumbiwa udadisi na utafiti. Sasa tunaambiwa kwamba mwanamke huyo huyo anaweza akaacha kula ili aangalie taarifa ya habari. Wataalamu wa Wataalamu wa ushirawadu nadhani hapo tutakuwa tunaungana mkono. Turudi kwako John Eliab Munyugu. Kitabu cha Mwanamke wa Mkakati kina utofauti gani kati ya kina utofauti gani ambao unakitofautisha hicho na vitabu vingine vyote ambavyo tayari viko mezani kwetu?
Tofauti ya kitabu hiki ni mkazo kwa mwanamke. Kinakazia zaidi kundi la wanawake, lakini pia sio kundi la wanawake tu, kinajaribu kuwavuta wadau wote wa maendeleo ya mwanamke. Kwa sababu kuna watu wana ndugu zao wa karibu, watu wao wa karibu ambao ni wanawake. Kuna watu wana wake zao, kuna watu wana wapenzi wao, kuna watu wana dada zao, rafiki zao, wazazi wao ambao ni wanawake au walezi. Kwa hiyo kitabu hiki kimetia mkazo katika kukusanya jitihada zote zinazomwezesha mwanamke kutumia nafasi yake aliyopewa na Mungu kutatua changamoto zilizopo katika jamii.
Lakini uone kwamba kitabu hiki cha Mwanamke wa Kimkakati kitatenga jamii katika makundi mawili, nazungumzia wanawake na wanaume.
Hakuna utengano wowote ambao utajitokeza ukaleta madhara, isipokuwa ni tofauti ya makundi hayo katika kila mmoja kuwajibika kwenye nafasi yake, na sio kuleta utengano ambao unaingilia wajibu wa mtu mwingine katika kutengeneza maendeleo yake. Hapana. Ni utofauti, sio kwamba ni utengano, ni utofauti tu ambao unajaribu kuelezea kinagaubaga kundi moja katika kuwajibika kwenye nafasi yake kujiletea maendeleo, na hilo kundi ndio hao wanawake. Sasa itakuwa ajabu kwamba kundi jingine lione kwamba hicho kinachozungumzwa ni chao.
Kitabu kinaitwa Mwanamke wa Mkakati. Ndani ameelezwa mwanamke peke yake au imeelezwa jamii ya Kitanzania?
Imeelezwa jamii ya Kitanzania ikimtazama mwanamke katika uzito wake, na kundi jingine kwa maana ya wanaume wamehusishwa tu kama sehemu ya kuchangia jitihada za mwanamke katika maendeleo. Na hata ukifuatilia kwa baadhi ya maeneo nimeelezea tabia za mwanamke zinazomvutia kila mwanaume. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo wakati wanawake wanajitahidi kuweka mikakati ya mafanikio, lazima wakumbuke kuna kundi jingine ambalo linaweza kuathiri kufanikiwa kwa mikakati yao, na kundi hilo ni wanaume. Kwa hiyo lazima wafahamu kwamba hili kundi lenyewe linatuelewaje. Kwa ni vizuri mwanamke wa mikakati ajifunze na ajue tabia zinazomvutia kila mwanaume, kwa sababu wanawahitaji wanaume kama wateja, wanawahitaji wanaume kama wenzi wa maisha, wanawahitaji wanaume kama washauri, kama wazazi. Lazima wawaelewe wanaume wanapenda vitu gani.
Katika kitabu cha Mwanamke wa Kimkakati, Mwanamke wa Mkakati, ni kitu gani cha kipekee kabisa ambacho hakipo katika kitabu chochote ambacho ulishawahi kukiandika awali na kukichapisha?
Kwa nini mwanamke anashindwa?
Anashindwa kufanya nini?
Anashindwa katika kufikia malengo, yani kushindwa kwa mwanamke kwa namna yote. Kwa nini mwanamke anaanguka? Wataona. Lakini pia upande wa pili nao sijautilia mkazo kwenye vitabu vyangu vingine vyote, kwa nini mwanamke anainuka?
Mwanamke wa Mkakati ni kitabu ambacho kinaenda kuzinduliwa tarehe na siku hasa hatujaambiwa ni lini, lakini tumeambiwa mwezi wa 5. Mnaniruhusu nimuulize hili swali John Eliab Munyugu? Basi acha mimi nikuulize John Eliab Munyugu, kitabu cha Mwanamke wa Mikakati tutakizindua lini?
Kitabu hiki tutakizindua tarehe 29 mwezi huu Mei mwaka 2022. Ndio tutazindua kitabu hiki.
Mahali itakuwa wapi?
Mahali ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ukumbi utatolea taarifa hivi karibuni.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, sisi tunakaribia tamati. Nikukumbushe kwamba leo tulikuwa na John Eliab Munyugu, mwandishi wa vitabu vingi vya kimkakati, vitabu vya ushawishi na vitabu vya uongozi katika jamii. Jina lake ni John Eliab Munyugu. Mpaka sasa ameandika kazi mbalimbali ikiwemo Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu, Thamani Yako Kwetu, na sasa hivi ni Mwanamke wa Mkakati.